Wilaya ya Kilosa pamoja na mkoa wa Morogoro zipo fursa kubwa sana za kuwasaidia wananchi kwa kuamua kutoka kwenye umaskini kwa kuleta miundombinu ambayo itasaidia juhudi nzuri ambazo mnazifanya kwenye shughuli za kilimo. Miundombinu ikiwepo ya uhakika, mabarabara yakapitika, hata zile za changarawe zikawa zinapitika wakati wa kiangazi na mvua. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua miundombinu hii ambayo ameniagiza kuisimamia ndani ya mkoa wa Morogoro, ikiwemo wilaya ya Kilosa, kuiunganisha Kilosa na Mikumi kwa kiwango cha lami. Sasa ili kuleta ufanisi mkubwa wa barabara hii, nimwelekeze Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, barabara inayoanzia Tanga bandarini kuja Handeni, Mziha, Dumila, hapa Kilosa, Mikumi kwenda Ifakara mpaka kwenda Njombe pale Lupembe kwenda Kibena, lazima tuitangaze iwe ni trunk road ili tuipatie bajeti na kuitunza kwa sifa hizo, ili dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuinua mkoa huu, wilaya ya Kilosa na maeneo mengine ambapo barabara hii inapita, tukiipandisha kuifanya trunk road, hata kuihudumia tutaihudumia kwa uzito huo. Kwa hiyo hayo ni maelekezo ambayo ninayatoa tukiwa hapa Kilosa. Kwa hiyo ombi la taa, Mheshimiwa Profesa Kabudi, umesema kilomita 3. Nilikuwa naongea na wataalamu hapa. Kilomita 3 ni taa 120. Haiwezekani Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, namna anavyowapenda wana Kilosa, mabilioni ya pesa Mheshimiwa Profesa Kabudi umefuatilia, yamekuja. Mheshimiwa Rais ameleta fedha hapa, madaraja matatu yanakamilika. Mwezi wa 4 mwishoni, Mungu akitupa uzima, tunakuja kukamilisha barabara iliyokamilika. Mheshimiwa Rais hawezi kujenga barabara nzuri hivi, mabilioni ya pesa ayalete hapa, alafu tushindwe kuleta taa 120. Kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaenda kutafuta fedha tufunge taa 120, hizi kilomita 3 ambazo Profesa Kabudi umeziomba zije zifungwe, na hapa hata siku ya send off na harusi mkipiga picha kwenye madaraja haya yawe yanawaka kama Ulaya. Profesa Kabudi oye! Profesa Kabudi oye! Kwa mambo mazuri yanakuja. Lakini vile vile Mheshimiwa Profesa Kabudi ameomba kwamba mitambo hii, huu mto kwamba tuzibue, lakini mkataba wa mkandarasi ulikuwa unakomea hapa. Sasa nimwelekeze meneja wa Tanroads kwenye bajeti za matengenezo, hiki na kenyewe kiwe kipaumbele. Kabudi oye! Hayo ndiyo Mheshimiwa Kabudi ambayo aliyaomba, na sisi hatuna sababu ya kumnyima chochote mzee huyu. Tunakupongeza sana kwa namna ambavyo unaendelea kuisumbua serikali. Umekuwa ukisema Kilosa katika historia ya nchi hii inatakiwa kuwa kipaumbele kikubwa kwa sababu ni moja ya wilaya kongwe ndani ya nchi hii. Lakini barabara ambayo Mheshimiwa Kabudi umekuwa ukiniandikia na hapa kimemo chako ninacho, hii barabara ya Chanzuru, Kimamba, Parakuyu, Melela, wanasema maendeleo ni hatua, na waheshimiwa wabunge wenu kazi yao ni kusema ili vipaumbele hivi na kero hizi ambazo zinawasibu ziingie kwenye utatuzi na vipaumbele ndani ya serikali. Mimi kama ambaye nimekabidhiwa dhamana ya ujenzi nimekuja kuwathibitishia kwamba madaraja haya matatu yatakamilika, na kama nilivyosema mwezi wa 4 mwishoni tutakuja kukabidhi barabara hii ikiwa asilimia 100 kwenu. Lakini vile vile ombi la Mheshimiwa Profesa Kabudi la hii barabara, ngoja tulichukue, ngoja tulichukue. Tutakaporudi inshallah mwezi wa 4 mwishoni nitakuwa nimeshampa mrejesho Mheshimiwa Rais, tutasema jambo kama nilivyosema Kilosa Mikumi, lakini pia tutasema jambo kwenye hii barabara ambayo Mheshimiwa Profesa Kabudi umekuwa ukifuatilia.
Kwanza Mheshimiwa Waziri, tunaomba sasa Najua fedha imetengwa kwa ajili ya usanifu na feasibility study ya daraja la Mkondoa. Ukizungumza barabara ya Kilosa Mikumi, daraja la Mkondoa. Napenda tukumbushe tena, tuombe hiyo fedha, najua imetengwa kwenye budget ili feasibility study na detailed study, feasibility study na detailed design itoke ili daraja hili la mto Mkondoa usanifu uanze, na safari hii tuombe daraja hili lianze mapema ili barabara ikikamilika na daraja lipo, ili magari sasa yapite moja kwa moja kwenye daraja la Mkondoa, kata ya Magomeni, yaingie Masanze na Tindiga, yaendelee Ulaya. Ombi la pili, Mheshimiwa Waziri, barabara hii tunaomba taa za barabarani. Tunaomba taa za barabarani. Ikiwezekana zianzie njia panda ya Kimamba Ilonga, zije moja kwa moja mpaka hapo mbele kwenye njia panda ya kwenda kwa ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tuombe taa za barabarani. Kwa hiyo kwanza daraja la Mkondoa, pili taa za barabarani.
Ujenzi wa barabara kutoka Dumila Kilosa hadi Mikumi. Barabara hii ina jumla urefu kilomita 142 ukitokea Dumila hadi Mikumi. Serikali imeshakamilisha ujenzi wa kipande cha kwanza kutoka Dumila hadi Rudewa kilomita 54. Kutoka Rudewa mpaka hapa Kilosa ni sehemu ya pili, ambapo hadi sasa kwa ujumla ujenzi umefikia asilimia 98. Na ujenzi wa barabara hii ya sehemu ya pili ulitengwa mahususi na wizara unayoongoza Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kuwajengea uwezo wakandarasi wa ndani. Na katika sehemu hii ya pili wakandarasi wanaotekeleza mradi huu waliunda timu ambapo walianzisha kampuni inaitwa Umoja JV Kilosa.